Sababu mimi nilikuwa nimeaa asubuhi naelekea kazini na tukawa tunashuka, mbele yangu, nyuma yangu kulikuwa na malori mengi, lakini mbele yangu kulikuwa na hiyo gari moja iliyogongwa aina ya Laumu. Tulikuwa tunaenda polepole tu, nilipokuwa nashuka na nikaliona kama basi ambalo linashuka nyuma aina ya Mangare lilikuwa limewasha taa, kwa nikasogea pembeni kidogo. Kwa baada ya kusogea pembeni kidogo nikashangaa tu limenigonga kidogo, na mimi nilikuwa na pikipiki, likanigonga kidogo nikadondokea pembeni, lakini baada ya kudondokea pembeni nikaja kuigonga hii Laumu mbele yangu, ambayo baada ya kugonga kwa nyuma ikajigonga kwenye gari la container lingine ambalo lilikuwa mbele. Nafikiri ilikuwa hivyo, lakini katika hiyo gari ambalo limegonga kwa pale mbele nafikiri ilikuwa na watu watano. Na katika watano ambao tumeshuhudia wakifa pale walikuwa ni mimi nimeshuhudia watu wawili, lakini dereva na mama mmoja nafikiri ni sister na mama mwingine au wameumia tu na wamepelekwa pale rufaa.
Niliondoka Mbeya parking saa 12 na dakika 6. Nilianza kushuka mteremko wa Mbalizi. Baada ya kuwa tunashuka kulikuwa hakuna msururu, yani msururu tulikuwa tunashuka gari msururu mmoja tu. Sasa kwa bahati mbaya tumeshuka ghafla ikatokea basi. Basi ilikuwa inaelekea Sumbawanga. Ghafla ikawa gari ile imefeli breki, yani imepoteza mwelekeo kwa ujumla. Wakati tuko kwenye foleni sasa, kwa bahati mbaya changamoto ikawa kwamba msururu ambao tulikuwa tunashuka na ukatokea ghafla msururu ambao unapandisha, kwa hiyo kukawa njia imezibwa. Kuangalia kwenye seti mila nikamwona yule jamaa direction yake imeshapotea. Alianza kumpalaza jamaa wa nyuma. Mimi nilijaribu kusogea kidogo pembeni, lakini kwa bahati mbaya sehemu tulipokuwepo pana maporomoko, kwa hiyo huwezi kutoa tairi nje. Sasa kilichoendelea ni kwamba sikuweza kusimama, ilibidi niendelee kushuka mdogo mdogo. Tukakaribiana na foleni ya upande wa pili ambao wanaopandisha. Yule jamaa akaja akaingia nyuma ya trela yangu. Unaona bana, kuingia nyuma ya trela kama mnavyoona tairi zimepasuka hapo nne na ekseli ya nyuma imepinda na mlango wake kwa umebaki hapo. Baada ya kupasuka tairi ulilipuka moto pale. Unaona bwana, palipuka moto na ile basi ikawa imeng'ang'ania hapo. Baada ya kuwa imeng'ang'ania sana, nilichofanya kwa sababu tunafahamu mizigo tunayopakia ni hatarishi. Mizigo tunayopakia ni sulfa, huwezi kusimama. Kwa maana ningesimama ningesababisha moto ambao ulikuwa kwenye trela yangu kurudi nyuma kwenye basi, kupelekea madhara ya kuwaumiza watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo niliendelea kwenda, gari ikawa imeng'ang'ania basi hapo, tuendelea kuburuza mpaka ikaachia. Baada ya kuachia ilibidi nisogee mpaka Mbalizi Center, na nilifika na gari inawaka moto, lakini nashukuru Mungu raia wakawa wamesaidia kuuzima moto. Kama mnavyoona, hivyo ndivyo ilivyokuwa.